And spirit attracts spirit.
Na roho inavutia roho.
Look at your neighbor. Tell your neighbor, flesh attracts flesh.
Mwili unavutia mwili.
Spirit attracts spirit.
Lakini roho inavutia roho.
If I want to worship God, God is not in flesh.
Ikiwa nataka kumwabudu Mungu, Mungu hayuko katika hali ya mwili.
God is the spirit.
Mungu ni roho.
And the Bible does not force me to worship God.
Na Biblia hainilazimishi nimwabudu.
The Bible says those who worship him.
Biblia inasema wale wanaomwabudu.
Which means there are some people who will not worship.
Inamaanisha kuna wengine hawatamwabudu.
But I pray for you in the name of Jesus.
Lakini ninakuombea katika jina la Yesu.
You shall be part of the worshipers.
Utakuwa baadhi ya wale waabudu.
Somebody shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Praise the living God.
Amen.
Number two, you must to prophesy.
Kitu cha pili, ili ukaweze kutabiri ni kuongea.
It's to speak. A worshiper must prophesy.
Lazima muabudu atabiri.
A worshiper is a prophet.
Muabudu ni nabii.
In fact, the forerunner of prophecy is a worshiper.
Na sasa anayetangaza unabii wa Mungu ni mwabudu.
Somebody never got that.
Mtu wa kupata hiyo.
Because the Bible says, and the Spirit of God
Na kwa sababu Biblia inasema na roho wake Bwana
moved them to prophesy.
akawasukuma watabiri.
You cannot prophesy
Hauwezi kutabiri ikiwa roho wa Mungu hajakusukuma.
if the Spirit of God has not moved you. You cannot worship if the Spirit of the Lord has not moved you.
Hauwezi kuabudu kama roho wa Mungu hajakusukuma.
I declare to somebody here, I shall not worship in experience.
Natangazia mtu Sitaabudu kwa ajili ya mazoea.
I shall worship in the Spirit.
Sitaabudu Hallelujah.
Hallelujah to somebody here. Hey. Angalia jirani yako, mwambie hapa hakuna ujuzi.
No experience.
Angalia mtu, mueleze pole pole, hakuna ujuzi kwa worship.
No experience needed.
Worship is fresh daily.
Ni mpya kila siku.
Worship is very fresh daily.
Ibada ni mpya kila siku.
It is arising from the Spirit.
Inainuka kutoka rohoni.
So it is the speaking of the prophet
Sasa ni kwa kuongea kwa nabii
that is coming out of the mouth of the prophet.
ambako kunatoka ndani ya kinywa cha nabii.
I declare in the name of Jesus,
Ninatangaza katika jina la Yesu,
as you take the microphone and stand before the people,
utakaposhika kipaza sauti na usimame mbele ya watu,
you shall not just a mere man standing before the people.
hautakuwa tu mwanadamu wa kawaida umesimama.
I declare in the name of Jesus Christ, you shall be a prophet to your generation.
Ninatangaza katika jina la Yesu, utakuwa nabii wa kizazi chako.
People shall hear the voice of the Lord coming out of your mouth.
Watu watasikia sauti ya Bwana ikitoka kwenye kinywa chako.
Somebody shout hallelujah to Jesus.
Mtu sema haleluya kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophetic worship.
Ibada ya kinabii.
I must lose something to gain something.
Lazima nipoteze kitu nipokee kingine.
Oh. It is not easy to lose something
Si rahisi kupoteza kitu ili upokee kingine, kwa sababu mwili
to gain something. Because the flesh, it doesn't know how to speak to God.
haijui kuongea na Mungu.
But let me tell you something.
Lakini wacha nikwambie kitu,
Because God is the Spirit,
kwa sababu Mungu ni roho,
I need to be in the Spirit
ninahitaji kuingia rohoni ili nikaweze kukabiliana na yeye.
to engage the Spirit. I cannot engage the Spirit when I'm still in my yesterday's flesh.
Siwezi kufanya kazi na yeye ikiwa niko na mwili wangu wa jana.
I declare to somebody in the name of Jesus, in this generation, there shall arise worshipers.
Ninatangazia mtu katika jina la Yesu, katika kizazi hiki kutainuka waabudu.
Come on, somebody say yes to Jesus.
Tusema yes kwa Yesu.
There shall arise worshipers here.
Kutatokea waabudu.
Hallelujah.
Amen.
A worshiper.
Muabudu, hakuna awezaye kumuua.
No one can kill a worshiper. They can backbite a worshiper, but they cannot kill a worshiper.
Wanaweza kumsengenya lakini hawawezi kumuua.
Look at your neighbor, mwambie jirani, wacha kutetemeka. If you are a true worshiper, nobody can kill a true worshiper.
Ikiwa wewe ni mwabudu halisi, hakuna atakayekuua.
Hey. Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego, watu waliomjua Mungu aliyemtumikia,
men who knew God that they served, even though they were carried and be thrown into the fire,
hata kama walibebwa na kuingizwa kwenye tanuru ya moto, Biblia inasema hawakuweza kuzuia kuabudu.
the Bible says they never stopped the worship. I wish I'm speaking to somebody here.
Laiti ningekuwa naongea na mtu, wakaendelea kuabudu hata katika tanuru ya moto.
They continue to worship even in the fire. In Revelation chapter 4,
Katika Ufunuo mlango wa 4, Biblia inasema,
the Bible says, and I was in the Spirit.
na sasa nikawa rohoni, nikaona
I saw a throne. And Was surrounded by 24 small thrones.
ambacho kimezunguka na viti vidogo kuu 24,
And the one sitting on the seats around the throne, they worshipped the Lord
na yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi wakamwabudu Mungu saa 24.
24 hours. I declare to somebody here, a worshiper will not worship on a Sunday alone.
Ninatangazia mtu hapa, mwabudu ataabudu Jumapili peke yake.
I am still a worshiper in industrial area.
Mimi ni mwabudu hata nikienda kwenye kampuni, hata kwa nyumba yangu mimi ni mwabudu.
I am still a worshiper in my house. I am still a worshiper when I'm walking on the road.
Mimi ni mwabudu nikitembea barabarani.
I am still a worshiper.
Mimi ni mwabudu.
Hey! Look at your neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie bado wewe ni mwabudu.
Tell your neighbor you are still a worshiper. You don't change because it is not on a Sunday.
Haubadiliki kwa sababu si Jumapili.
A worshiper is a worshiper
Mwabudu ni mwabudu masaa 24.
24 hours. I declare to somebody in the name of Jesus, worshippers will never dream that snakes are biting them
Ninatangazia mtu katika jina la Yesu, waabudu hawataota kwamba wanaumwa na nyoka,
because they are alert 24 hours.
kwa sababu wako tayari saa 24.
May you receive that anointing in the name of Jesus.
Pokea upako huo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
If you are still here, you can shout a better amen.
Kama bado uko hapa unaweza kusema amina nzuri.
You can shout a better amen to the Lord of Lords.
Unaweza sema amina ya shangwe.
Prophetic worship
Ibada ya kinabii
does not need rehearsal.
haihitaji mazoezi,
It does not need what we call vocal.
haihitaji sauti nyororo,
It needs a connection with the one that is going to be worshipped.
inahitaji muunganiko na yule ambaye anaenda kuabudiwa.
Hallelujah. Look at your neighbor.
Haleluya.
Tell your neighbor, even if your voice is not interesting, I am still a worshiper.
Angalia jirani yako, mwambie hata kama sauti yako si nzuri, mimi bado ni muabudu,
Because I don't worship with my voice.
sababu siabudu kwa sauti yangu, naabudu na moyo wangu.
I worship with my heart. Ha! Piga Yesu vigelegele.
Haleluya, haleluya,
Hey! Jesus.
haleluya.
I worship with my heart.
Ninaabudu ndani ya moyo wangu.
Listen to me, listen to me. I can be sitting here,
Nisikize sasa, ninaweza kuwa nimeketi hapa lakini bado naabudu tu.
but I'm worshiping. Somebody never got me right there.
Kupata vizuri.
I can be walking, but I'm worshiping.
Naweza kuwa natembea lakini bado naabudu, kwa sababu kuna muunganiko wa ibada.
Because there is the connection of worship. It is not connected to my feet.
Haujaunganika kwa miguu yangu, umeunganika na moyo wangu, nafsi yangu na moyo wangu.
It is connected to my spirit, my soul, and my heart. Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
Tell your neighbor, the Bible says,
Biblia inasema
love your God
mpende Bwana Mungu wako na mawazo yako yote, na roho wako, na nafsi yako, na nguvu zako.
with all your mind, your spirit, your soul, your strength. The word love,
Neno upendo inamaanisha kutoa, na kutoa hapa inamaanisha kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu.
it means giving. And giving here means worshiping God. Worshiping God. If you want to read the first piece, there's 1 Samuel chapter number 1, verse number 27.
Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 27, Hana akaenda Shilo ili amwabudu Mungu,
Hannah went to Shiloh to worship so that she can give something to God.
ili apeane kitu kwa Mungu.
I declare to somebody here, may the Lord bless you as a worshiper.
Ninatangazia mtu hapa, Mungu akubariki kama mwabudu.
As you appear before the Lord, you release a worship that is touching the kingdom of God.
Ukikuja mbele za Mungu utatoa ibada ambayo itagusa ufalme wa Mungu.
Am I speaking to somebody in the name of Jesus?
Je, naongea na mtu katika jina la Yesu?
In the name of Jesus, I believe strongly in this generation, even when others are falling,
Katika jina la Yesu ninaamini kabisa katika kizazi hiki, hata wageni wengine wanapoanguka,
we are not worshiping our appetite.
hatutaabudu kwa ajili ya ile mvutio wetu, tutaabudu Mungu wetu.
We shall worship our God. Look at your neighbor. Tell your neighbor, if you are not worshiping God, you are worshiping your own appetite.
Ikiwa kumwabudu Mungu unaabudu tamaa yako tu.
You come to Pastor Tom here, you tell him, I want to be a worshiper here. 2 songs is 2,000 kwenda. We are declaring from that today, a worshiper is not worshiping because of appetite.
Tunatangaza kutoka leo, mwabudu ataabudu kwa sababu ya tamaa,
Look at the neighbor. Tell your neighbor, not appetite.
Si kwa ajili ya hiyo tamaa, ni kwa sababu ya Mungu wangu.
It is because of my God. That's why Paul said, food is to the stomach, stomach is to the food.
Ndiposa Paulo anasema chakula ni cha tumbo na tumbo kwa ajili ya chakula, lakini vyote viwili vitaangamia.
But two of them, they shall be destroyed.
And God told Isaiah, "Cry."
Na Mungu akamwambia Isaia, lia.
And he said, "What can I cry for?"
Akamuuliza, nilie nini?
Then he said, "Because anyone who has the flesh,
Akamwambia, kwa sababu yeyote aliye na mwili yeye ni matawi.
he is grass." Look at your neighbor, tell your neighbor, grass cannot worship.
Nyasi haiwezi kuabudu.
The flesh is grass, and grass cannot worship.
Mwili ni nyasi, na nyasi haiwezi kumwabudu Mungu.
It is you in the grass
Ni wewe ndani ya hiyo nyasi ambayo itamwabudu Baba.
that will worship the Father. That's why the Bible says it's not worshiping in flesh, but in the spirit.
Si kuabudu katika mwili, lakini katika roho.
Therefore, it is you in this flesh.
Sasa ni wewe ndani ya mwili huu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why Paul said, when my earthly tent
Ndiposa Paulo akasema, hata ikiwa mwili wangu utakuwa umeharibiwa, niko na mwingine mbinguni.
has been destroyed, I have another tent in heaven. I declare to somebody here, whether you are in the sick bed in hospital, worship the Lord.
Ninatangazia mtu hapa, hata kama wewe ni mgonjwa hospitalini, abudu Mungu.
When you are sick, worship the Lord.
Wewe ni mgonjwa, mwabudu Mungu.
There is no relationship between sickness and worship.
Hakuna uhusiano kati ya magonjwa na kuabudu.
In fact, listen to me, ladies and gentlemen.
Sasa nisikize ndugu zangu, wakati unapitia changamoto, hapo ndipo utakuja kujua waabudu halisi.
In the time of crisis, that is when we determine to know the true worshipers. Look at your neighbor.
Angalia jirani yako,
Tell your neighbor, you will never be a worshiper when you have a full salary in your pocket.
mwambie hutawahi abudu Mungu ukiwa na mshahara ndani ya mfuko.
It is when you lack anything and everybody is chasing you away.
Ni wakati hauna chochote na watu wanakufukuza.
That is when you will hear people say that even I don't see the reason why I'm going to the church.
Sasa unasikia sijui kwa nini naenda kanisani, lakini natangazia mtu hapa, wakati umekataliwa hapa, unapokelewa kule.
But I declare to somebody here, when you are rejected here, you are accepted there. Somebody say, yeah! You are accepted in another place.
Unakubalika mahali kwingine.
Listen to me.
Nisikize.
In fact, you are rejected to be accepted.
Sasa unakataliwa ndio ukubalike.
You are down so that you can be uplifted.
Uko chini ndiposa uinuliwe.
Hello?
Hello.
You are downhearted so that you can be treated by Jesus.
Umevunjwa moyo ndiposa utibiwe na Yesu Kristo.
When everybody is running away from you,
Ikiwa wakati kila mtu anatoroka kutoka kwako, usikimbie kutoka kwa ibada.
don't run away from worship. The greatest worshipers,
Waabuduo walio wakuu wanatoka jangwani.
they come from wilderness. Somebody never got that.
Mtu hakupata hiyo.
The greatest worshipers are not coming from the palace.
Waabudu wakuu hawatoki kwenye ikulu.
When you read the Psalms,
Ukisoma katika kitabu cha Zaburi,
95% it was written by David.
95% iliandikwa na Daudi.
Where was David?
Daudi alikuwa wapi?
In the forest.
Alikuwa kwenye msitu.
I declare to somebody here,
Ninatangazia mtu hapa,
your time will come.
wakati wako utawadia.
Your oil cannot be taken.
Mafuta yako hayawezi kuchukuliwa na mtu.
Your oil cannot be taken.
Mafuta yako hayawezi kuchukuliwa na mtu.
It doesn't matter who was in front of you.
Haijalishi ni nani alikutangulia.
When it comes to anointing, it's not a queue in a bank.
Ikija kwa ajili ya mafuta, si kwa sababu
Anointing that is connected to you, even if you are in America, they will wait for you.
mafuta ambayo ni yako, hata ukiwa Amerika watakungoja.
I declare in the name of Jesus, a prophetic worshiper will never lose her appointment with God.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, ibada iliyo ya kinabii hauwezi kupoteza wakati wake na Mungu.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Somebody shout a better amen.
Sema amina kubwa.
Prophetic worship, it needs a connection.
Ibada ya kinabii inahitaji muunganiko.
Connection with God.
Muunganiko na Mungu.
You cannot worship God whom you don't see.
Hauwezi kumwabudu Mungu usiyemuona,
And you cannot see God in the flesh.
na huwezi kumuona Mungu kwenye mwili.
You can only see him in the spirit.
Unaweza kumuona tu katika anga ya kiroho.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninawaombea kwa jina la Yesu.
When demons attacked the king in the palace,
Mapepo yalipokuja yakamdhuru mfalme,
they never looked for a bishop.
hawakuita askofu, hawakutafuta mwinjilisti.
They never looked for an evangelist. Even where we have just read,
Hata pale tuliposoma
they looked for a harp player.
walitafuta mcheza kinubi.
I am here to declare to somebody, a worshiper is the greatest deliverer.
Niko hapa kutangazia mtu, Ni mtu wa
Anytime there is a situation in your family, you don't need anything else.
wakati kuna kitu katika jamii yako, hauhitaji chochote kile, unahitaji ibada.
You need a worshiper who can arise in power.
Inuka katika nguvu, inuka katika nguvu.
When David appeared in the palace,
Daudi akaingia ikulu.
listen to me.
Nisikize,
A prophetic worship,
mwabuduo halisi,
you can go to a place where your generation has never been.
unaweza kuenda mahali kizazi chako hakijawahi kuenda.
Another thing that you need to understand when you worship God well,
Kitu kingine unapaswa kuelewa, ukimwabudu Mungu vema,
you can go through gates that nobody has never gone through.
unaweza kuingia kwenye malango ambayo mtu hajawahi kupitia ndani.
I declare to somebody in the name of Jesus.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
The Bible says, and your sons and daughters,
Biblia inasema, na wana wenu na binti zenu
they shall take the gates of the enemy.
watachukua malango ya adui.
How can they take such gates?
Watatekaje malango haya?
The moment you begin to worship in the spirit, no matter what was laid by your forefathers,
Wakati utaanza kuabudu katika roho, haijalishi kile kilichowekwa misingi na babu zako.
in Acts chapter 16,
Katika Matendo ya Roho Mtakatifu mlango 16, Paulo na Sila
Paul and Silas, when they entered into prison, the Bible says they began to pray.
walipoingia gerezani, Biblia inasema wakaanza kuomba, hakuna kilichotendeka.
Nothing happened. When they pray, nothing happened.
Wakaomba, hakuna kilichotendeka.
But the Bible says they changed from prayer
Lakini Biblia inasema wakabadilisha kutoka kwa maombi, wakaanza kuimba nyimbo kwa Mungu.
and they began to sing hymns to the Lord. When you sing hymns to the Lord, it changes the name.
Unapoimba nyimbo kwa Mungu, inabadilisha jina.
It is not only a hymn, it is a worship.
Sasa si wimbo tu, imebadilika ikawa ibada.
And when they worshipped, the Bible says the foundation of the prison, they were shaken.
Na wakati walipoabudu, Biblia inasema misingi ya gereza ikatingizwa.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, kuna vitu ndani ya ndoa yako vitatingizwa na ibada yako.
There are things in your marriage, they shall be shaken by your worship. There are things in your family, they shall be shaken with your worship.
Kuna vitu ndani ya jamii yako vitatingizwa na ibada yako.
I declare to somebody here, there is somebody here.
Ninatangazia mtu hapa, kuna mtu hapa unabadilisha maisha yako kwa sababu ya ibada yako kwa Mungu.
You are changing your life because of your worship in the Lord. Not only shaking of the foundation.
Si kutingiza tu misingi.
The Bible says also the chains on the hands of the prisoners,
Biblia inasema tena minyororo kwa mikono ya wale wafungwa ikaanguka chini.
they fall down. The Bible does not say somebody hammered them.
Biblia haisemi kwamba kuna mtu alizigonga.
There is great hammer in you.
Hakuna nyundo kubwa ndani yako.
We call it worship.
Tunaiita ibada.
Worship, a true worshiper, he will crush every stone
Muabudu halisi ataweza kuangusha mawe yote ambayo inazuia kizazi chake.
that is trying to hinder your generation. I declare to somebody here, you shall become a door to your coming generation.
Ninatangaza kwa mtu hapa, wewe utafanyika lango ya kizazi chako kijacho.
In the name of Jesus, you shall become a door.
Katika jina la Yesu utafanyika mlango.
Oh. Oh, kutembea na Yesu.
Mimi napenda kutembea na Yesu.
Ninapenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda,
Ninapenda, oh, kutembea na Yesu.
oh,
Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda, hey, kutembea na Yesu.
mimi napenda kutembea na Yesu.
Mimi napenda. Inua tu mikono yako juu. Bwana wa mabwana,
Mimi napenda
oh, safari ya mbinguni bila wewe Mwokozi wangu mimi siwezi. Bwana, Bwana, Bwana,
Na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda,
Bwana, Bwana wa mabwana, kutembea na Yesu.
na Yesu.
Bwana, kutembea na Yesu wangu Baba.
mimi napenda na Yesu, mimi napenda.
Oh, inua mikono yako, mwambie Bwana, ninatamani kutembea na wewe.
Thank you, Jesus.
Maisha yangu ninatamani nitembee na Yesu.
Yesu,
Safari ya wokovu ninatamani tu nitembee na Yesu.
nakutamani Yesu,
Moyo wangu natamani niiname mbele zako.
Yesu wangu,
Ili nitoe shabaha ya wokovu wangu, nikutukuze siku zote za maisha yangu.
Ndio Bwana.
Bwana, oh, kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu mimi napenda. Inua mikono, inua mikono yako mbele za Bwana.
Kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu mimi napenda,
Bwana, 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 kweli kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu mimi napenda.
kutembea na Yesu mimi napenda, kutembea na Yesu mimi napenda.
Bwana ni mwema, Bwana, Bwana ni mwaminifu, Bwana, Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana, ninakupenda, ninakupenda maana ulinipenda kwanza. Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, wewe haubadiliki Bwana, Bwana. Oh, the prophetic worship,
Ibada ya kinabii, ibada ya kinabii
the prophetic worship, it does not only give glory to God,
haipeani tu utukufu kwa Mungu,
but it gives an encounter to a worshiper.
lakini inampa ule kukutana kwa Mungu na muabudu.
Somebody is about to meet God here.
Mtu wako hapa ako tayari kupatana na Mungu.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
If there is somebody with something that you desire,
Ikiwa kuna kitu tunatamani,
salama, ndiye mwamba ni salama,
Bwana, is to connect with God. Kweli kwake Yesu nasimama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye Bwana, kweli cha kutumaini sina
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Bwana, oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Imba na sauti, mwambie nimesimama mbele zako. Kweli kwake Yesu nasimama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, ndiye oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
kweli mawimbi yakinipiga, oh, njia yangu iwe ndefu, hata njia ikuwe refu namna gani, Bwana,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
kweli kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba, ndiye mwamba Bwana. Oh, haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya.
haleluya, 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 haleluya,
Sema na moyo wangu Baba. Bwana, kweli, haleluya, haleluya.
haleluya, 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 haleluya.
Wewe ni kimbilio la maisha langu. Haleluya.
Haleluya Yesu, haleluya,
Inulia Yesu mikono yako, mwambie wewe ni Mungu.
haleluya. Wewe ni Jehova Jireh, Elohim ndilo jina lako Bwana.
Oh, Bwana wa majeshi,
Tumekuabudu mfalme wa wafalme, wewe usiyelinganishwa na chochote, zetu na ufalme wetu.
siku zote zina Bwana ni mtakatifu.
We worship you Lord, we give you all the glory and we adore your holy name. Unastahili Bwana wetu.
Inua mikono, inua mikono yako, mwambie Bwana, ninajua siku ya leo hii
Yesu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni
mahali nimekosea, ninaomba unisamehe Bwana. Bwana unisamehe, mimi ni mwanadamu, siwezi kujitoa katika madhara ya mapepo, lakini Bwana nisamehe leo hii. Oh, Bwana, oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama,
Oh, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye
ndiye mwamba ni salama,
kweli kwake Yesu nasimama.
Jibu la maisha.
Kweli wewe ni jibu la maisha.
Wewe ni jibu la maisha.
Bwana, wewe ni jibu la maisha.
Wewe ni jibu la maisha.
Kweli wewe ni jibu la maisha Baba.
Jibu la maisha.
Wewe ni jibu la maisha Bwana.
Wewe ni jibu la maisha. Wewe ni jibu la maisha.
Bwana, inua mikono yako, mwambie Bwana, ninakuomba Bwana. Bwana ni mtakatifu. Ndani ya worship kuna uponyaji. Acha bosata baba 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 baba. In the name of the Lord Jesus. Utukufu wako Baba, ninakupa nafasi katika maisha. Ninakuomba Baba, unatawala Baba katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana, unatawala milele yote Baba. Ninakushukuru Jehova. Pokea zafatalaba, pokea nafasi Bwana. Oh Baba, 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 shuka Baba, shuka Baba, shuka Jehova. Watembelee watoto wako Baba, watembelee kina mama, watembelee vijana, watembelee waimbaji, watembelee Baba, in the name of Jesus. Wewe ni mfalme Bwana, wewe ni mfalme Jehova, wewe ni mfalme. Inua tu mikono yako, inua mikono yako, mwambie Bwana, ninatoka mahali hapa, badilisha maisha yangu
Mwenye enzi na mamlaka, tunakupa utukufu,
Bwana. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake
Sina hofu mbele zake.
Kweli nikiitwa hukumuni Baba,
Oh, nina amani,
kweli nikivikwa haki yake
sina hofu mbele zake.
Bwana, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Kuna watu wanafunguliwa Bwana, kweli kwake Yesu nasimama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ninasimama Bwana. Haijalishi ni dhambi ya aina gani umefanya, kunayo msamaha ndani ya jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu kuna msamaha. Kuna msamaha wa ajabu. Kuna msamaha wa ajabu. In the name of Jesus. Bwana, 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 ninakuabudu Yesu wangu. Oh. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya,
Bwana, hallelujah, hallelujah.
haleluya, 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 haleluya,
Bwana, hallelujah, hallelujah. Kweli, hallelujah, hallelujah.
haleluya, haleluya,
Oh, hallelujah, hallelujah.
haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Inua mikono, mshukuru Bwana. Shukuru Baba takatifu. Bwana, Bwana, Bwana unashuka. Bwana unashuka ndani ya nyumba hii, unakutana na wagonjwa ndani ya nyumba hii, unakutana na waliobondeka mioyo ndani ya nyumba hii. Bwana unatembelea walio chini, unawainua Baba. Oh Baba, Baba, Baba unastahili. Baba unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi. Maishani mwangu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza
Bwana unaweza, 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 unaweza,
Maana Mungu anaweza. Umejaribu mbinu yote haujaweza, lakini Mungu anaweza. Baba anasema present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God,
Itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na iliyokubalika kwa Mungu,
which is the true worship.
ambayo ni ibada iliyo kamili.
Ay, hallelujah.
Amen.
Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya Bwana.
Somebody lift your hands and glorify the Lord in worship.
Mikono yako mpe Bwana utukufu wa ibada.
Tuko na waimbaji mahali hapa, Mungu anawainua. Msione mahali mlipo leo. Something is happening in your life tonight.
Yes, Lord.
There is a purpose and a reason for you to be here tonight. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, somebody inua tu mikono yako, mshukuru tu kwa maneno ya kinywa chako.
Asante.
Oh, maneno ya kinywa chako acha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa chako
Ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
acha yatawaliwe. Inua mikono niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, neema yako inatosha, nguvu zako zinatosha.
Yes, Lord. Oh, ndio Bwana.
Neema imeshuka juu ya watoto wako, usiwawache Mfalme.
Yes, Lord. Oh,
Tembea na watoto wako siku ya leo, onekana katika huduma na ibada ulizowapatia.
nasi Bwana. Onekana Yesu. Yes, Lord.
Asante, maana wewe ni mfalme.
Thank you.
Katika